Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu, Baba wa rehema, umesema wewe ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa huruma, maana husamehe, na ukisamehe wewe husahau. Na umesema dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera, basi zitakuwa nyeupe kama sufi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasema hivi, neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ni taa iangazayo gizani, kumulika wale wote walio tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunamuita Mungu kuwa yeye ni njia, lakini hatumfuati. Tunamuita yeye ni kweli, lakini hatumwamini. Tunamuita yeye ni taa, lakini hatumuoni. Tunamuita kuwa yeye ni Mungu, lakini hatumwabudu. Wote tunamwabudu Mungu kweli? Wengine leo unawaona kanisani, kesho huwaoni, kesho kutwa sijui, na wapo unapishana nao tu mitaani. Jumapili hii kaja, Jumapili ijayo. Kwa nini? Lakini neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni uzima. Kama neno la Mungu ni chakula, kuna siku wewe unapitisha hujala chakula? Siku zote unakula. Basi iwe vipi ushindwe kutoka kuja kusikiliza neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Nataka mjue hivi. Ukiona Mungu amekutoa nyumbani kwako, umefika hapa, umeweza kupata neno lake, basi ujue Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anatupenda wote. Mungu anatupenda wote. Mungu anatupenda. Sasa kama Mungu anatupenda, kwa nini na sisi tusimrudishie upendo yeye? Tunampenda kwa kumwabudu na kumsifu kuwa yeye ni kila kitu, yeye ni kila kitu kwetu. Au sio jamani? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru. Basi mbarikiwe na Bwana Yesu Kristo.
Amen. Neno la Mungu ni taa kweli? Kweli. Very simple, very simple. Very simple. Leo pia tumetembelewa na mgeni ambaye naye pia ni mchungaji. Tafadhali mchungaji, karibu asalimie tena.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawapenda katika Bwana. Mimi hapa naitwa Mchungaji Pascali Jacob. Kwa kweli sina lolote la kuambia zaidi ya kuambia mbarikiwe sana na Bwana. Sana sana.
Amen. Watakatifu lazima tuonyeshane upendo. Si ndio jamani? Ndio. Sasa ni wakati wa kusifu. Kusifu kwa watakatifu ni muhimu. Andaa vinanda vyako. Tusifu. Sawa eh? Ndio.
Oka. Awa. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka, ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka, ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka, ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele Baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Oh, wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia uhai wetu, anasumbukia uhai wetu, anasumbukia familia zetu, anasumbukia familia zetu, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia vijiji vyetu, anasumbukia vijiji vyetu, anasumbukia umoja wetu, anasumbukia umoja wetu, anasumbukia kanisa letu, anasumbukia kanisa letu. Oh, wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Nasema wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu Nzambe. Wa milele wa milele ni Mungu wa baraka ni Yesu.
Mtumishi,
Ndio.
napenda kusema kwamba
Asante sana. Asante sana.
Jalali,
Barikiwe sana.
Asante sana.
barikiwe mzee wangu.
Barikiwe sana mtumishi. Barikiwe sana.
Karibu tena na tena katika kanisa letu na pia katika ibada zetu.
Karibu sana.
Asante mama mtumishi, na pia napenda kukushukuru kwa neno la leo. Hakika nitakuwa nimebarikiwa
Kweli.
haswa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi sisi tunaelekea nyumbani. Karibu sana.
Asante, tutakuja kutembeleana kwa siku nyingine.
Hebu acha ngoja tuangalie.
Unajua,
Tuangalie hilo neno.
unajua katika vitu ambavyo vinanishinda hamna kama hii mistari, sijui kwa nini. Na mstari ambao napenda kuliko wote ni Mithali 17 mstari wa kwanza. Unasema
Afadhali mego kavu.
mego kavu pamoja na mtulivu kuliko. Karibu. Karibu, mlango uko wazi, ingia.
Mchungaji Pascal.
Mtumishi.
Karibu sana mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi. Bwana asifiwe.
Karibu sana, karibu sana. Aise.
Habari za hapa?
Njema tu.
Naona mnapitia pitia kidogo mistari.
Ndio, kidogo neno la Mungu.
Sawa sawa.
Tunaliangalia kwa uyakinifu zaidi. Habari za huko mchungaji?
Inapendeza. Mungu anasaidia.
Eti sawa, subiri mama kidogo.
Ndio.
Hatuwezi kupata kidogo chochote kitu. Vipi huduma huko?
Kwa kweli huduma za huko zinaendelea vizuri.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, baraka zinazidi kumiminika kwa watu wake.
Sawa kabisa.
Sijui nyinyi hapa mnaendeleaje?
Sisi kusema kweli, Mungu anazidi kubariki, Mungu anazidi kuongoza, Mungu anazidi kufungua njia.
Inapendeza kwa kweli.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Tunazidi kumuona Mungu.
Sawa sawa.
Tunazidi kumuona Mungu kwa mapana zaidi. Aise, karibu sana, karibu sana mchungaji.
Leo nikaona nije kuwatembelea kidogo, nijue ndugu zangu mnaendeleaje.
Ndio.
Leo mzima, kesho mgonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri watu mkaja kutembeleana, kujuliana hali.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa kweli mchungaji, hilo unalolisema
Asante mama mtumishi.
ni mimi nafikiri mchungaji ungetumia glasi, mimi naweza nikanywa tu hata bila kutumia glasi.
Endelea. Endelea nayo tu. Mara nyingi mimi nitatumia chupa.
Tumia tu.
Nashukuru kwa hilo mtumishi.
Basi nitumie mimi sasa.
Endelea naye.
Sasa hilo ulilosema ni kweli kabisa. Maana hata Biblia takatifu inasema kwamba tazama jinsi ilivyo. Kumbe ulinifungulia kabisa mama. Unasema tazama ni jinsi gani ilivyo vema na ya kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja.
Ni kweli kabisa. Vipi kuhusu nasikia mna semina hivi karibuni?
Ndio, ni kweli kabisa tutakuwa na semina, ila sitoiendesha mimi. Ataiendesha mama.
Oh. Vizuri sana mama. Nitajitahidi kuja kuhudhuria.
Ah, karibu.
Haitawahusu wanaume, ni wanawake watupu.
Oh. Basi sawa, kama wanaume sisi haituhusu hiyo semina. Hamna tatizo.
Ni kweli, ni kweli.
Basi kwa kweli nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Kuja kujulia tu ndugu zangu mnaendeleaje. Sina muda wa kukaa. Nilikuwa tu katika kupita pita huko nikaona nije kukusalimia tu mara moja.
Kwa kweli mchungaji, nashukuru sana. Nashukuru sana, nasema karibu. Jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani.
Asante, naomba niwaage.
Okay. Basi
Si vibaya kidogo tukafanya maombi.
Maombi, ni kweli, ni kweli, tumshukuru Mungu.
Hakika tumebarikiwa kufika mahali hapa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tuombe. Sifa na utukufu wastahili wewe Bwana wa mabwana, Mungu wa Israel. Tunakupa sifa, shukrani na utukufu. Tunaomba baraka zishuke katika nyumba ya mtumishi wako. Shuka, kaa kwake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunasema asante, utatumika vyema katika huduma yake. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mtumishi,
Na asante sana mchungaji.
ubarikiwe sana na Bwana.
Amen. Amen, amen.
Mama mtumishi, Bwana awe nawe.
Amen.
Asante.
Karibu sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana kwa baraka zako.
Inakuwaje unamwalika mtu huyu na unajua wazi simpendi hata kumuona? Eh? Isaya,
Huyu ni mtumishi mwenzetu na amekuja kutusalimia.
unamwalikaje aje kutusalimia na unajua wazi simpendi, namchukia kwa matatizo yote aliyosababisha, na sitaki kumuona mahali popote ambapo mimi nitakuwepo.
Sara, unakosea. Kwanza kabisa sikumwalika. Pili, alishatubu tukamsamehe. Hivyo sasa huyu ni rafiki.
Si rafiki yetu. Si rafiki yetu hata siku moja. Na nataka umwambie kuanzia sasa nisimuone hapa nyumbani kwangu. Na ingekuwa uwezo wangu hata kanisani kwetu asingekanyaga.
Sara, kumbuka neno msamaha.
Sio kwa yule. Ama.
Ni afadhali nimekuona. Nilikuwa nafikiria ni jinsi gani naweza nikakuona.
Ongea na wewe kanisani.
Sara, tafadhali naomba tutafute japo dakika moja. Tutafute sehemu yoyote mimi nayo tukae tuzungumze.
Sema nini unataka kusema na wai? Sema na wapendwa wanasubiri.
Sara, haipendezi kwa watu wa Mungu kama sisi kutupiana maneno. Tafadhali tutafute sehemu tuongee tuyamalize.
Hivi wewe Unaweza kuniambia ni nini unahitaji kutoka kwangu?
Nadhani unajua.
Okay. Vizuri. Ni kweli najua. Na ndio maana nakujibu hivi. Mimi ni mke wa Isaya. Nampenda Isaya, ananipenda. Upuuzi tulioufanya kati yangu mimi na wewe ulishapita. Siwezi rudia matapishi. Naomba unielewe. Siwezi rudia dhambi. Na kuanzia sasa nakwambia sikutaki, niache.
Najua hizi zitakuwa ni hasira.
Wewe shetani, nimeshakwambia.
Sawa.
Usinifuate. Sasa kina mama, mpaka hapo tumeona ni jinsi gani tamaa za mwili zilivyo. Sasa tuje tuone sababu gani zinazosababisha tamaa za mwili, au sio jamani eh?
Ndio.
Wote tuseme neno mahitaji.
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 Okay. Kuna mahitaji ya aina mengi. Ninapoongelea mahitaji msinichukulie vibaya. Inategemea ni mahitaji ya aina gani. Ni kweli kila binadamu wetu anahitaji mahitaji ya kujikimu yeye mwenyewe, lakini inategemea mahitaji yenyewe. Kuna mahitaji ambayo yanakuwa sio ya muhimu, lakini mtu anataka yale, yanakuwa sasa sio mahitaji, ni matakwa na tamaa. Ndio hapo tunapokuja kuweka mahitaji kwenye nini? Tamaa za mwili. Kuna tuseme mfano kama sisi kina mama siku hizi, unakuta pengine kuna fashion mpya zimeingia hizi, mara sijui nguo mpya, mara sijui nywele sijui zimefanyaje. Unakuta mtu anataka kumuona pengine Mama John pale kavaa sketi yake nzuri kapendeza nyeupe, na yeye anataka avae kitu kama hicho. Kama huna uwezo nacho acha. Kwa nini ukitaka kitu ambacho huna uwezo nacho? Vaa nguo yako kawaida ambayo Mungu amekusaidia ukapata, na unavaa unapendeza, ukaenda kanisani ukamwabudu yeye na kurudi, inatosha. Au sio jamani eh?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta kitu kama hicho, nguo kinasababisha sana kuwa na tamaa kwa sisi wanawake. Haya, kitu kingine pengine mwingine anisaidie.
Simu.
Unakuta kitu kingine kama simu. Simu, kuna simu hizi siku hizi zimeingia eh? Mtu kaona simu nzuri na yeye anataka simu, mara sijui simu siku hizi zina TV, sijui zina nini, mama nani anayo na yeye anaitaka. Kama huna uwezo nacho acha, using'ang'anie kitu ambacho huna uwezo nacho. Ipo siku utapata. Hizo zote ndo tunaita nini? Tamaa. Kitu kingine mwingine anisaidie.
Ukiona mwenzako anakula vizuri na wewe unataka ule vizuri.
Asante mama Kibubwizo. Chakula. Eh? Haya, unakuta kama vitu vya chakula. Chakula kama mwenzio unaona amepika eti chakula kizuri na wewe unataka hicho hicho. Ridhika na kile ambacho unacho. Hakuna chakula kitamu kama neno la Mungu, eh? Ridhika na wewe ulichokipata. Au sio jamani? Sio unang'ang'ania kula kuku huku uwezo nao una, unamsumbua baba watoto na mimi nataka kuku sijui hivi na haipendezi. Eh? Kingine jamani? Kingine cha mwisho nipeni. Ehe.
Saluni, utakuta mwingine uwezo wa saluni hana, lakini atagombana na mumeo ile mradi tu aende saluni.
Asante Mama John. Saluni huyu kasuka hivi kesho na mimi atanikoma. Unakuta Mama John mwenyewe kaja Jumapili hii nywele zake zimependeza mwenyewe kavaa kapendeza, kaja kumwabudu Mungu. Na wewe ukitoka unasema sikubali. Nywele zake ndo zilivyo vile na mimi atanikoma kesho naenda na uwezo huna, unaenda unamsumbua baba watoto. Na mimi nataka hela, na mimi nataka hizo zote ndio tamaa. Ridhika na nywele zako zilivyo, ridhika na Mungu alichokupa. Umeshindwa, funga kilemba kama mama mtumishi.
Hapa njoo kanisani muabudu Mungu, njoo umshukuru Mungu kwa kile ambacho amekupatia. Haleluya. Amen. Saluni, eh? Unakuta unashindwa kuwa na thamani kwa mume wako kwa sababu kila ukirudi wewe ni vurugu. Na mimi nataka hiki, na mimi nataka hiki. Kile ndo unatoa utu, uthamani wako, uthamani wa mwanamke ndo unapotoka pale ambapo unapofuata nini? Matakwa makubwa ambayo mumeo hana uwezo nayo. Pale ndio thamani ya mwanamke inaposhuka. Rizika na kile mumeo anachokupa, usiwe na tamaa, au sio jamani eh?
Ni kweli.
Sasa unakuta hapo ndo tunaambiwa nini? Ukiangalia kwenye Wakolosai 3 mstari wa 18 unasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Na tukapewa neema pia, tukapewa moyo, tukaambiwa na ninyi wanaume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Pamoja na kwamba nyinyi wanawake watiini waume zenu, kwamba na ninyi wanaume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Hapo ndo tunaona kwamba na sisi na wale wote haki sawa. Kwa hiyo wewe mtii mume wako na yeye atakupenda na wala hatakuwa na uchungu na wewe. Sasa ukienda na vurugu mara hiki mara kile, ndo unakuta unaishusha thamani yako ndani ya nyumba. Hapo ndo tunapoona wapendwa wangu kwamba tamaa ni jinsi gani zinavunja nyumba za watu, zinaondoa amani kwenye nyumba za watu. Ndio maana unaambiwa ukiangalia kwenye Methali 14 mstari wa kwanza na unasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake
mwenyewe.
Sio kwamba umechukua nyundo umeenda umebomoa, ila zile kero zako ukatoka ukaenda kila siku, nataka saluni, nataka kitenge, nataka simu. Pale ndo unapobomoa nyumba. Unapobomoa nyumba unakuta unachukua, sio kwamba unakuwa umeshindwa, unakuwa unachukua. Mmenielewa? Pascal, Pascal, Pascal.
Naam, mama mtumishi.
Nadhani unafahamu fika kuwa hii semina ni ya kina mama. Sasa unaweza kunieleza wewe umeingia ingia vipi humu ndani?
Samahani mama mtumishi. Mbona unamuuliza mchungaji Pasco wakati anafahamika kwamba na yeye ni mchungaji?
Unafikiri simfahamu? Namfahamu fika. Nasemaje? Pascal, wewe ni kina mama? Kuna wanaume wenzio humu? Umealikwa? Eh? Kwa nini unakosa aibu wewe? Wewe ni mtumishi gani lakini, eh? Hem, naomba uondoke. Naomba uondoke. Tunaendelea kina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpaka hapo tumeona ni jinsi gani tamaa za mwili zilivyo. Karibu. Ingia.
Oh. Mama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemkuta Isaya.
Hayupo, katoka.
Basi naweza kukaa nimsubiri, maana najua hatachelewa sana.
Atachelewa sana tu.
Itakuwa vizuri kama atachelewa, maana nitapata muda wa kuzungumza na wewe.
Sitaki.
Sara, Hivi umepewa hekima za nini? Ukai hata kufikiria mwanamume ambaye aliwahi kufumaniwa lakini bado tu anaendelea kukung'ang'ania kwa hali na mali. Huwezi kuona nina mapenzi gani mazito kutoka kwako?
Nampenda Isaya na Isaya ananipenda. Unanielewa?
Sara, nani kakwambia kama Isaya anakupenda? Isaya hakupendi. Isaya anakupenda wewe kwa sababu yeye ni kilema yule, na ndio maana unaona anakupenda. Anajua hata akiachana na wewe hawezi kupata mwanamke mwingine, na hata akufumanie vipi Isaya, niamini mimi, hawezi kukuacha. Sara, najua upo na Isaya, lakini unahitajika uwe na mtu wa pembeni ambaye anaweza kukutimizia mahitaji yako. Bila shaka kuna baadhi ya maeneo hawezi kukufikisha.
Pesa si kitu kwangu. Nampenda Isaya.
Simaanishi pesa, nachomaanisha mimi, mwanamke mrembo kama wewe lazima uwe na
Nimeshakwambia Isaya ananitimizia vyote hivi. Hivi unataka nini kwangu eh? Toka. Toka. Naomba uende. Naomba uende.
Samahani. Isaya anakupenda wewe kwa sababu yeye ni kilema, na ndio maana unaona anakupenda. Anajua hata akiachana na wewe hawezi kupata mwanamke mwingine,
Sasa unalichezea la nini? Si uliegeshe huko.
na hata akufumanie vipi Isaya,
Sara.
niamini mimi, hawezi kukuacha.
Sara. Unawaza nini?
Hamna.
Kweli?
Hamna, niko sawa tu.
Inapendeza, ila jitahidi tu.
Kwa kweli unajua mtumishi, kwa mwaliko huu itabidi tu, siwezi kupinga, itabidi tu niende. Kama unavyojua watu wa Kibaha bado sana wanahitaji neno la Mungu. Eh?
Ni kweli. Maana hata maandiko yanatuambia tuenende ulimwenguni kote tukaitangaze injili ya Mungu.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Hiyo ni kweli kabisa. Na ndicho tulichoitiwa hapa duniani sisi kama watumishi wa Mungu. Kwa sababu tusipofanya hivyo, ipo siku tutaulizwa.
Na tutakosa la kujibu.
Lakini sasa kwa nini kwa mwaliko huu tusiungane pamoja tukaenda wote?
Wewe nenda huko, mimi nitabaki huku. Tukiwaacha huku haitapendeza.
Lakini mama mchungaji yupo.
Nitashirikiana naye mtumishi.
Very simple, very.
Isaya.
Mama.
Vipi mama? Kweli.
Sema.
Nikushikie Biblia?
Acha tu. Asante. Ile koti huwa nalipenda sana ile.
Na katika makoti yote hili huwa linakupendeza sana.
Eti? Lakini watu wanaulizaga mtumishi, ile koti, hii koti lako la wapi? Naambia hii kazi ya Mungu.
Sana.
Tatoa macho tukodo.
Sana kodo.
Sasa sijui unanituma salamu gani kwa wapendwa wa Kibaha?
Aya. Mimi kwanza kabisa nakutakia huduma njema kwa wapendwa.
Amen. Amen.
Halafu naomba uwaambie wapendwa wote wa Kibaha nawapenda sana.
Amen. Nami nitafikisha hizo salamu. Nitawaambia mama mtumishi anawasalimia sana.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Amen. Mimi
Naona leo kanisani watakukumbuka sana.
labda mama mimi sasa niage. Kwa heri.
Aya, asante sana. Uende safari njema na
Amen, amen. Ila waambie wapendwa kanisani, wafundishe kwamba lazima muone Mungu macho macho kwa macho.
Kwa macho. Watakukumbuka sana leo, lakini na imani nitakuwakilisha vizuri.
Na wewe mama, hilo ni very simple, very very simple.
Simple.
Nashukuru na nimekuelewa. Kama hunitaki tena, unampenda sana mmeo.
Nashukuru kama umenielewa.
Sikia, sawa. Kitu kimoja tu. Ili niweze kukusahau kabisa, naomba nikuhug ili nisikufuate tena.
Una uhakika hautanisumbua?
Na uhakika. Sara, ili nisikusumbue kabisa, hata simu sitakupigia na nitakusahau kabisa. Naomba nikubusu kwa mara ya mwisho.
Oh no. No.
Please.
No, please.
Please, Sara.
No.
Sara.
Tafadhali.
Nahisi mtumishi Isaya yuko karibu kufika, na yeye ndiyo aliyeandaliwa kutulisha neno la Bwana kwa siku hii ya leo. Nadhani wote mnamfahamu. Naomba tuwe na uvumilivu.
Naomba tufanye hichi kitu kama hakijawahi kutokea, sawa?
Usijali. Hakuna mtu aliona. Sara, Pigia simu.
Washarika, Bwana Yesu apewe sifa. Nasikitika kuambia kwamba mtumishi Isaya leo hajafika. Yeye ndio tuliokuwa tumeandaa kwamba leo atatulisha neno la Mungu.
E Mungu, e Mungu. Sasa muda huu si ndio wapendwa wanatoka katika ibada, Watanielewa vipi? Watanielewa vipi? Kwa nini nimelala hivi? Kwa nini nimelala hivi? Kwa nini? Basi tena, basi tena. Naota. Ni kweli. Paskali. Paskali. Wewe. Kwa mara ingine. Wewe tena. Paskali, wewe tena. Isaya, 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 amka, amka. Isaya, amka, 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 amka. Amka, amka. Amka. Amka.
Ndio ibada ulisema utashirikiana na mke wangu Paskari. Paskari, kwa nini? Kwa nini Paskari? Kwa nini unanifanyia hivi kwa mara nyingine kwa mke wangu Paskari? Unajua ni kiasi gani nampenda mke wangu Paskari. Ah! Paskari, kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniumiza? Paskari, kwa nini hujali uchungu wangu Paskari? Kachukua shati lako uende. Sara, Sara, mke wangu, nini maana ya kukiri mbele za kanisa na kuniahidi kwamba hutanitenda tena? Sara, nini maana ya kujifanya unamchukia Paskari? Leo kwa mara ya pili Sara, kwa mara ya pili Sara, umelala na mchungaji Paskari katika chumba changu, katika godoro langu. Ah! Mara ya kwanza uliponisaliti ulinisababishia mimi kuwa katika hali hii, usababisha niwe kilema, ulisababisha maisha yangu yote natembelea Kongo. Sara, ulisababisha niwe kilema. Hii mara ya pili nafikiria unataka kuitoa roho yangu kabisa.
Uelewe. Umeniumiza sana sana. Umeniumiza. Moyo wangu unawaka moto. Naungua, naungua. Sana, navuja damu na ila nakuombea kwa Mungu na kukubariki.
Kwanza, hili ni kanisa gani?
Ndio kanisa letu Baba Askofu, la mtumishi Isaya.
Isaya Paskari, ilikuwaje kuja kusali kwenye haya makanisa ya vichochoroni huku?
Ni katika kusaidia tu Baba Askofu.
Ni vizuri sana. Kumbe nikusaidia tu.
Labda Baba Askofu, tungelijadili kwanza hili ambalo liko mezani la mtumishi Isaya, Pasichori pamoja na Sara.
Na huko ndiko nilikokuwa naelekea. Isaya, jua kabisa mimi ni askofu. Huwezi kunialika kuja kufanya usuluhishi mahali kama humu ndani. Kuna hewa nzito nzito mno.
Sikukualika mimi Baba Askofu. Aliyekualika hapa ni Paskari, na mimi nimeitwa hapa kama wewe.
Hata kama siwezi kufanya kikao humu. Kwanza mahali pabaya, pachafu, hakuna vinywaji. Kwani waumini wako hawatoi sadaka? Japo mkajenga majengo mazuri kwa ajili ya ofisi, mkajenga majengo mazuri kwa ajili ya ukumbi, tukaongelea huko. Nyinyi mnaishi namna hii, mmekuwa wanyama.
Mungu imempendeza nihudumu humu na maskini wenzangu, nichunge kondoo wake.
Samahani Baba Askofu. Ningeomba tuendelee kujadili swala hili lililotuleta hapa.
Mimi nikiwa kama baba askofu nasema hivi.
Samahani, katika kanisa letu hatuna askofu, ila tuna mtumishi Isaya tu. Sasa huo uaskofu wako labda huko kwenye makanisa yenu.
Sasa bila kupoteza muda nasema hivi, mtoto anapokunyea mkono huwezi kuukata. Isaya, kaa na mkeo, malize haya mambo wenyewe. Haya ni mambo madogo tu. Mwacheni mchungaji wangu Paskari aendelee na shughuli zake. Nashukuru kwa kunielewa, asanteni.
Lakini Baba Askofu, hili tatizo sio dogo kama vile unavyofikiria.
Lipi hili? Sisi watumishi wa Mungu tumeshakutana mambo makubwa mno sembuse hili. Kwanza watu wenyewe inawezekana hawajafunga ndoa kanisani, inawezekana ni kuungaunga tu.
Lakini huyu bado ni mke wake.
Hata kama Au unaonaje tukimpoteza? Najua hii inaweza ikawa skendo, tatizo baina yako na yangu. Sasa sikia, ushauri nitakaotoa upokee kwa nguvu zote. Pesa ndiyo nayo mimi itafanya kazi. Drive gari twende. Maaskari, Isaya wenyewe ndio huyo.
Mr. Isaya. Sisi ni maofisa wa polisi kutoka kituo cha kati, na kuanzia sasa hivi unatuhumiwa uko chini ya ulinzi. Tunakukamata kwa kosa la kutishia kumuua mchungaji Pascal. Arrest you.
Mimi nimekufanyia wapi?
Hey, wewe usiulize maswali hayo, sio sehemu ya maelezo.
Mimi niache.
Wewe unaleta usumbufu. Hey. Bali hatujusha uchungaji wala nini.
Jamani, ngojeni kwanza. Kwani mume wangu amekosa nini lakini?
Wewe unahuzunika nini?
Subiri, askofu, amefanya nini lakini mume wangu?
Yafaa kufurahi kwanza. Hebu rudi.
Naomba basi, naomba
Utakuja kituoni kutaka kuelewa, sawa?
sana.
Naomba utuache tuendelee na kazi yetu.
Lakini nataka kujua amekosa nini.
Kwenda zako huko.
Mume wangu jamani.
Unajifanya kibweteke.
Mume wangu hawa, mume wangu mimi, mume wangu jamani. Mume wangu. Mume wangu jamani, mume wangu. Mume wangu mimi, mume wangu askofu, askofu. Askofu, mume wangu, naomba mume wangu mimi jamani. Naomba mume wangu mimi. Naomba mume wangu. Askofu, mama, naomba mume wangu hawa. Mume wangu, mume wangu.
Sioni sababu kwa nini unalia. Ilipaswa ufurahi, maana umepata muda mzuri wa kufurahi na Paskali.
Naomba usinitajie hilo jina. Mmemwonea Isaya. Isaya hana makosa yoyote. Nampenda Isaya.
Kama unampenda usingemsaliti.
Ni bahati mbaya tu, lakini Isaya hana makosa. Naomba mtoe jela Isaya please, mnamuonea na kuomba please.
Sikiliza, haijalishi ameonewa au la, mwache aishi huko. Na wewe ole wako utakapotoa siri hii popote na kwa mtu yoyote, ndio utanijua vizuri hasira zangu.
Lakini adhabu hii nilistahili mimi na Pascal. Kama kuadhibiwa tuadhibiwe sisi na sio Isaya. Yeye hana makosa yoyote.
Nimeshaongea, na ubarikiwe na Bwana.
Sikiliza, tena nisikize kwa makini. Wewe ulipaswa unisubiri kijijini, sio unipate huku. Unanielewa?
Paskari, hii ndio ibada ulisema utashirikiana na mke wangu? Paskari, kwa nini unanifanyia hivi kwa mara nyingine kwa mke wangu Paskari? Unajua ni kiasi gani nampenda mke wangu Paskari. Paskari, kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniumiza? Paskari, kwa nini hujali uchungu wangu Paskari? Kachukua shati lako uende.
Sisi watumishi wa Mungu tumeshakutana na mambo makubwa mno sembuse hili. Kwanza watu wenyewe inawezekana hawajafunga ndoa kanisani, inawezekana ni kuungaunga tu.
Huyu bado ni mke wake.
Hata kama au unaonaje tukimpoteza?
Unajua wewe ndio ulisababisha haya matatizo yote. Na kama si wewe yasingetokea. Nilishakwambia lakini hukutaka kunielewa. Ona sasa yaliyotokea ndo haya.
Ni wewe, si mimi. Kumbuka nilikwambia twende wapi na ukanilazimisha tuelekee wapi. Ni wewe ndio ulisababisha, si mimi. Sipendi unipe lawama.
Simaanishi hivyo. Namaanisha nilishakukataa ukanilazimisha. Haya ndio ulioyataka sasa.
Well, limeshatokea. Nini cha kufanya? Binafsi nailaumu nafsi yangu, naijutia nafsi yangu, kwa nini nimemtenda Isaya mara mbili, alafu jela anapelekwa yeye. Si kama peke yako roho inakuuma, hata mimi pia sioni umuhimu wa kuishi kama Isaya yuko jela. Ni aibu kubwa sana kwangu mimi.
Lakini unajua kwamba mimi na wewe tumeyaharibu maisha ya Isaya kwa 100%. Nikuulize swali. Bado unanipenda? Sasa kama kweli unanipenda, naomba ufuate kile ambacho mimi nitakwambia na kufanya na uyatekeleze, sawa? Naomba tutoke kidogo.
Siwezi kutoka hivi. Je, nikavae shati.
Pascal. Pascal.
Hello, afande. Habari za kazi? Isaya anaendeleaje? Sasa kuna ujumbe wenu pale nyumbani kwa Isaya juu ya meza. Ni vyema mngeenda kuuchukua mapema, maana utawasaidia. Kazi njema.
Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, nasi mwisho wetu umefika. Hatuwezi kuendelea kuishi kwa raha wakati tukishuhudia Isaya anateseka jela. Isaya hakutenda kosa hilo wala hajawahi kutishia kuua. Hizo ni njama za Askofu Ezekiel Mizengo. Hivyo tunaomba sheria itumike kumwokoa Isaya kutokana na mabaya yote tuliyomtendea. Katika pori la Kabaka ndipo miili yetu ilipo. Ndimi Sara na Pascal.
Unajua wewe ni kijana wangu na nina mambo mengi ya kukupa. Maliza hili swala. Najua heshima yangu itapotea, wadhifa wangu utapotea pia. Ningependa ulimalize tu hili swala, uone maisha nitakayokupatia. Please, please. Futa kabisa hii kesi polisi.
Unashtakiwa na jamhuri, sio mimi, na ndiyo atakayo kuhukumu. Ulichochea usaliti katika ndoa yangu na mke wangu kipenzi. Mbaya zaidi, ukanisweka jela.
Askofu Ezekiel Mizengo.
Karibuni vijana wangu.
Askofu. Nasikitika kukueleza kuwa kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Kwa kosa la
Najua.
Good, okay. Arrest you. Twende. Let's go.
Askofu, na kukabidhi katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yeye ndiye atakaye kuhukumu. Mimi nakubariki.
Move, move.
Nitayame milima mlinzi maisha yangu usinitupe wewe Bwana mbingu na nchi.